Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, hotuba yake iliyosheheni mengi kuhusiana na siku hii maalum ya kupokea ndege mpya kabisa ya abiria Boeing 737-9 Max. Sasa anakwenda kukata utepe ule, ishara ya kuipokea ndege ambayo imekwisha fika hapa na kuungana na ndege nyingine kwa ajili ya kuendelea kuliboresha shirika kampuni ya ndege Tanzania ATCL. Viongozi mbalimbali tayari wamekwisha fika katika eneo hili, akiongozwa nao waziri mkuu, yupo waziri wa uchukuzi Profesa Makame Mbarawa, lakini pia mwanasheria mkuu wa serikali yupo, katibu mkuu wizara ya uchukuzi Profesa Godius Kahyarara, mwenyeji mkoa wa Dar es Salaam yupo hapa Albert Chalamila, naibu spika bunge naye yupo na viongozi wengine kwa jumla. Wanakwenda sasa kukata utepe ule na kukabidhiwa ndege hii pasi na shaka maalum kabisa kwa kuzianza shughuli ikishikiana na ndege nyingine katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuyakata masafa, kulikata anga, kusafirisha abiria kote kote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na utepe unakaribia kukatwa pale na tayari ishara kwamba ndege sasa iko katika mikono ya ATCL na makabidhiano yatafanyika, na kinachofuata ni kuelekea kwenye ndege yenyewe kutazama ni nini kilichomo ndani, na huko baadaye tutaungana na mwandishi wetu Ngarayai Ole Kimosa atupashe yaliyomo ndani ya ndege yenyewe, yafanana fananaje, nini kitakachokuwa kinaendelea, zoezi zima, uzuri wa ndege, maslahi mapana kabisa ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni jambo ambalo tutalitazama katika hiki ambacho kinakuja kufanyika. Yamesemwa mengi na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, manufaa ya ndege yenyewe, lakini pia mtendaji mkuu wa ATCL Mhandisi Ladislaus Matindi, ikitajwa kwamba mapato yameongezeka kwa zaidi ya 100% tangu ongezeko la ndege hizi mpaka sasa zikihesabika 14, ya leo ikizifanya kuwa 14, na ndege nyingine ya saba kwa awamu ya sita itafika mwezi April ama April mwaka huu wa 2024, na kwa matarajio kufikia mwaka 2025 zitakuwa zinahesabika kufikia ndege 15, na ikiwepo ile ndege kubwa kabisa la mizigo inaweza kubeba tani 54 ambayo ilifika tangu mwaka jana. Na tutatazama humo ndani kulikoni na Watanzania ambao wameifikisha ndege hii kutoka Seattle, wanaita wenyewe, Mswahili mwenzangu kita Seattle, basi tutaelewana vizuri. Ni marubani Mbaruk Mohamed Suleiman na Mushi Herman Cyril, wao wakiwa wamepewa dhamana hiyo ya kuifikisha ndege hii salama bin salmini katika ardhi ya mama Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Takwimu zinasema vizuri kwamba tangu zoezi la uboreshaji ama ufufuaji wa ATCL ilipoanza Oktoba mwaka 2016, kipindi cha awamu ya tano, kazi ikaendelea awamu ya sita, zoezi limekuwa ni kubwa. Sasa tutazame Ngarayai Ole Kimosa yuko ndani. Ngarayai atatuambia ni nini kilichopo. Salamu zinaendelea. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekwisha fika ndani ya ndege, anasalimiana na marubani, wanapiga gumzo pale, kusalimiana na kumpasha pasi na shaka habari nyingine za kile kinachoendelea katika safari yote nzima na particulars criteria ama sifa za ndege yenyewe. Sinapendeza eh? Yeah, pasi na shaka inapendeza. Wale ambao hawajawahi lao kupanda ndege, ipo siku tu yatakufikia ni mazuri kupanda ndege, kuwa kwenye mwewe wenyewe huo na kuonja raha iliyomo ndani ya ndege. Ni kuomba tu, tunafahamu bei bado, wengine wanasema bei bado ziko juu, pasi na shaka alilisema pia makamu wa rais Dr. Philip Mpango mwaka jana Oktoba alipokuwa anapokea ndege sawa na hii ya Boeing 737. Pasi na shaka itafanyiwa kazi hata wale ambao wana kile kipato cha kati, zikiendelea kuwa nyingi hivi zitapandwa tu, tutazipanda tu kwa nafasi ya pekee sana. Ameongoza na viongozi wengine katika kusaili yaliyomo kwenye ndege yetu hii ambayo imekwisha fika katika ardhi ya mama Tanzania. Na tuendelee kutazama kuishuhudia ndege ambayo imefika ili kujiridhisha isijekuwa ni mbuzi kwenye gunia. Ukaguzi unaonyesha kwamba shughuli ni ya kuangalia mambo yote. Tuungane na Ngara yeye Ole Kimosa aliyeko ndani ya ndege yenyewe atusimulie yanayoendelea. Kimosa.
Idadi ya ndege kwa mwaka 2021 imefanikiwa na ndege 8, lakini pia na hivi sasa mtazamaji wa TBC1 tunajaribu kuona namna ya kuzungumza na Waziri Mkuu kama itawezekana. Shirika la ATCL mwaka 2021 ilikuwa na ndege 8, lakini mwaka 2022 ndege 11, lakini mwaka 2023 ikaongeza ndege na kufika ndege 13. Mwaka 2024 ndege hivi sasa zimefikia 14 na idadi ya abiria wanaendelea kuongezeka kila siku, ambapo abiria kwa mwaka 2021 abiria walikuwa ni 500,000, zaidi ya 537,155, lakini pia kwa mwaka 2022 abiria wamefikia zaidi ya 822,000, na mwaka 2023 abiria wameweza kufika zaidi ya 1,070,000. Ni hatua kubwa zaidi ya maendeleo katika shirika la ATCL, na hivi sasa viongozi mbalimbali wakifuatana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika eneo hili wanaendelea kushuhudia namna ambavyo ndege hii ya Boeing B737-9 Max ilivyokuwa na umaridadi wake. Lakini katika miruko kwa mwaka 2021 miruko 10,000, zaidi ya 10,000, lakini mwaka 2022 miruko zaidi ya 14,000, lakini kwa 2023 miruko zaidi ya 17,000. Mpaka sasa mwaka 2018 miruko imeendelea kuongezeka na vituo pia vimeendelea kuongezeka. Na hivi sasa tuko na rubani mahali hapa, tunaweza kuzungumza naye. Mtazamaji wa shirika la utangazaji Tanzania TBC, mawili matatu. Habari yako?
Nzuri, habari gani?
Salama. Jina lako?
Naitwa Mushi, Herman Mushi.
Herman Mushi. Hali iko vipi ndege hii ya Boeing 737-9?
Ni nzuri? Yes.
Imetokea wapi na ametumia siku ngapi?
Tumetokea Marekani na tumetumia siku 3. Ndio.
Hali iko vipi?
Vizuri tu, haina shida.
Unaizungumziaje shirika la kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL?
Kama alivyotoa maelekezo mkurugenzi, inaendelea vizuri.
Marubani mnajivunia yapi hasa kwa sasa?
Kwa kupata nafasi kama hii na kurusha ndege hizi mpya, najivunia kwa hiyo.
Pengine yapi ambayo unatamani kuyaona nchini?
Maendeleo kama alivyosema waziri mkuu, ndio mambo tunasimamia.
Asante sana.
Asante.
Na mtazamaji wa shirika la utangazaji Tanzania TBC, ni rubani miongoni mwa rubani ambao wame kuja na ndege hii na kuzungumza naye mawili matatu, na ajivunia kikubwa zaidi maendeleo ya ATCL siku hadi siku.
Wanachanganyia wanachanganya. Piga chap chap, piga chap chap.
Asante.
Tutawaomba mwelekee kwenye ndege kuitembelea ndege hiyo, na tutatokea kwenye mlango wa nyuma. Asante sana. Picha inayofuata sasa ni waombe viongozi wa dini. Sasa waheshimiwa makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu.